Selema, CCM Selema, madiwani Selema, Mbawunge Selema. Kwa kweli nimeshangaa, sikutegemea kama nitakuta watu wengi hivi Magu. Asanteni sana kwa makaribisho makubwa namna hii. Magu oye! Inawezekana jina langu la Magufuli lilitokana na neno Magu, mji wa hapa. Ndio maana sishangai wengine wananiita Magu. Magu oye! Magufuli je? Nimefurahi sana kwa makaribisho haya makubwa. Sijawahi kuona watu wengi hivi katika wilaya tu. Mtu alitegemea hawa watu wangekuwa wa mkutano mzima wa mkoa. Ya kuleta mabadiliko ya kweli katika nchi yetu. Nilieleza yaliyokuwa kwenye ilani ya uchaguzi ya wakati huo, na leo tumekuja na ilani nyingine ya uchaguzi. Tulieleza nia yetu nzuri ya kufanya mabadiliko makubwa katika sekta zote: sekta ya maji, sekta ya afya, sekta ya umeme, sekta ya barabara, sekta ya elimu na sekta zingine mbalimbali. Lengo letu lilikuwa ni kuwaeleza Watanzania kule tulikotoka, mahali tulipo na mahali tunakoelekea. Kwa hiyo maendeleo mumeyajenga ninyi kwa kushirikiana na sisi. Na ndiyo maana ndugu zangu nimekuja hapa kuwaomba tena katika kipindi cha miaka 5. Na ndiyo maana tunakuja tena kwa mara nyingine, tunawaomba kura. Tunawaomba kura katika kipindi cha miaka 5 ili tukaibadilishe hii nchi. Tumetoka mbali. Unapotaka kuangalia mabadiliko, angalia mabadiliko ya yale tuliyoyafanya. Kuongoza ndugu zangu ni changamoto kubwa. Tuangalie mahali tulipotoka, mahali tulipo na mahali tunakoelekea. Tumekuwa tukizungumza maendeleo yanaletwa na Watanzania. Wakati naingia madarakani, ninyi ni jirani na mkoa wa Mwanza hapa, na huu ni mkoa wa Mwanza. Meli zote zilizokuwa kwenye ziwa Victoria zilikuwa zimesimama zote, na baada ya meli ya MV Bukoba kusimama, kuzama na kuua watu zaidi ya 1,000, hatukuweza kupata hela hata senti 5 ya kununua meli nyingine. Nimesema watu wa ukanda wa ziwa hawawezi wakaendelea kuteseka. Tumekarabati meli zaidi ya 5 na tumenunua meli nyingine mpya yenye kubeba zaidi ya tani 400 na watu zaidi ya 1,000 na kitu. Leo ziko pale meli. Unapokuwa na usafiri majini umeshatengeneza uchumi, kwa sababu zile meli sasa zitakapoanza kuoperate zitaanza kutoka Mwanza, zinaenda Bukoba, zinaenda Uganda, zinaenda Kisumu, zinatoka Musoma, zinakuja mpaka Mwanza. Zitakuwa zinabadilishana hivyo. Na katika mipango ya miaka 5 ijayo, hata hapa tunaziwa, tunaweza tukaamua tukajenga bandari nyingine hapa Magu ili kusudi wananchi hawa waendelee kufanya biashara na maeneo mengine. Mwikwalo urumo mliyombela safi gete. Unene ndi mlomba batuku bane tarehe 28 asubuhi, tena wa vyama vyote, uwe CCM, uwe Chadema, uwe CUF, uwe huna hata chama, kwa sababu maendeleo hayana chama. Tarehe 28 asubuhi,
Yani saa 12.
Tena itakuwa siku ya mapumziko.
Safi.
Nendeni mkapige kura. Kaangalie palipo na John Pombe Joseph Magufuli na CCM. Kaangalie palipo na Kiswaga, pale kaangalie palipo na Kabadi, kaangalie palipo na nani yule? Nani? Nani? Kunyanya.
Na mjimani lenyanya ubononu wajo. Kisesa oye! Wangapi watanipa kura basi mshangilie hii. Ila Kisesa mmefunika. Kisesa na mimi ndugu zangu korono mwirubu kweli tiwa maeneo gena yatu. Jiji la Mwanza lina wilaya mbili. Katika mawazo yangu, na nina uhakika wabunge na madiwani watakaochaguliwa kwa vile watakuwa wa CCM, tunataka tulisukume swala la kuwa na wilaya nyingine ya tatu. Na katika mawazo yangu nitaichukua hii Igoma pamoja na Kisesa, Kishiri na maeneo mengine nitengeneze wilaya moja nyingine ya muhimu sana. Igoma oye! Haya ndiyo maendeleo ninayoyataka. Tukishafanya hivyo tukatengeneza wilaya, bajeti itaongezeka na jiji litapangiwa mipango mingi, na hiyo ndiyo njia itakuwa rahisi ya kupasua barabara hapa. Tutapasua hata kuelekea huku ukongongo tukutandura nokonke mbere tukutandura nokobotongo tukutandura. Ninataka jiji hili liwe la mfano. Ninaomba ule mwana wa mnaena wewe uletoka nasomi bango yako tu soma. Kwa hiyo siwe na wasiwasi, mwache tu, mwache. Haya, nichukulie hilo bango lake mniletee hapa. Haya, lilete hapa bango lake ajue kabisa nimelipokea. Watogwa ruru, leta ile bango lake niliguse ndiye afurahi. Kwa sababu wapo watu wanaofikiri shida zao tu binafsi ndiyo shida. Kanalo hapo hapo nakuja kusoma baadaye. Kwa hiyo swala la maji ndugu zangu nitalishughulikia.